Baada ya kampuni ya madalali kuuza lori mawili yenye thamani ya shilingi milioni 7 ya mmiliki Rufus Kiretai aliyechelewa kulipa deni la shilingi milioni 1.5 kwa kampuni hiyo. Rufus anadai kwamba kampuni hiyo iliuza malori hayo licha ya kuwepo kwa kesi ambayo inaendelea mahakamani.
Na atĩ nginya nĩgetha mwena ũyũ mwana aitũ athĩne, nginya nĩgetha mũgũnda itũ bamĩrĩ ĩno ĩtuĩke ngombo, ĩtuĩke andũ athĩni biũ.
Tumekuja hapa kwa sababu mimi gari zangu zilikuwa imefanya accident 2018. Hiyo kesi ilikesiwa kama mimi sijui. Wakati nilipewa decree, nikaambiwa nilipe shilingi milioni 2.5. Mimi milioni 2.5 nikaenda nikaona sitafanya kesi. Nikaenda nikaongea na hao watu wa familia, tukaelewana, wakaniambia niwatafutie milioni 1 na nipatie wakili wao shilingi 765. 765. Sasa hiyo 765 kuwapatia, wakanipatia hii barua. Wakanipatia hii barua. Hii barua akaniambia nipitie magari zangu huku kwa auctioneer. Kuja kwa auctioneer akaniambia magari zangu ati hata nipatia gari zangu ati ameuza. Nikamuuliza, wewe umeuza pesa ngapi? Watoto wangu sasa wamefukuzwa shule. Mimi hakuna kitu kingine nilikuwa nayo ya kujikimu. Ni hizo tu magari. Hizo magari na hizi gari ni za milioni 8. Moja ni ya milioni 4 na ingine ni ya milioni 5. Sasa nilikuwa nimewalipa 765. Sasa nikaelewana na familia, tukaenda tukachukua loan. Hiyo pesa ilikuwa ya loan ya familia tulichukua kwa ya shamba.
Naam, ndio kizaazaa ambayo imeshuhudiwa maeneo ya Thika. Kwingineko ni